Naitwa Gul.
Yeah.
Na mimi nataka kuambia Sakaja kitu moja, ya kwamba hiyo serikali yenu imechanganyikiwa sana, kwa sababu ukiona hii serikali imechanganyikiwa, mmefinya Wakenya mpaka mmeanza kuwapikia chakula wenyewe.
Yeah. Haleluya.
Kwani sisi hatuna sufuria za kupika kwa manyumba zetu?
Ukajiita good.
Sakaja, wewe wache hiyo mchezo yako bwana. Wewe ulichaguliwa na watu wa Nairobi ufanye kazi, si kutupikia chakula.
Si kupika chakula.
Kwani sisi hatuna mabibi wa kupika chakula kwa manyumba?
Kwanza wewe ni good.
Na mimi nataka kuhakikishia kwamba ile wakati nitakupata umekuja na masufuria mahali nitakuwa unapika chakula, hiyo siku chakula itaiva.
Eh. Eh, wewe ni good.
Na mimi kitu ya kwanza nataka kuambia watu wa Nairobi, hiyo chakula mtawekewa sumu kwa sababu mlikuwa mnaenda maandamano.
Ile kitu ya kuharara.
Na mimi nataka kuambia kwamba muachane na hizo chakula za government hii ya William Samoei Ruto, kwa sababu tactics yao ni kutaka kutumaliza sisi ili tusipate nguvu ya kwenda maandamano, Raila akiitisha maandamano tena. Na mimi kitu ya kwanza, jambo la mwisho nataka kusema hivi, hatutachoka na kusupport Raila Amolo Odinga. Na mimi nilisema ya kwamba tumeenda off time,
Half time.
tuko off time saa hizi na tunarudi na full time.
Full time tunaenda.
Na mimi nataka kusema hivi ya kwamba Sakaja, hii Nairobi si yako.
Si ndio?
Hii Nairobi tulikuchagua ukuwe gavana, upatie vijana kazi, si kutupikia chakula. Hiyo pesa yenye unanunua nayo chakula, si uajiri vijana walipwe, hata kama ni kufanya mjengo pale barabarani. Barabara zimeharibika hapa Nairobi, hata hapa Soweto uona venye inakaa, takataka ni mingi.
Siwe.
Mbona usipee vijana kazi, unaopikia chakula wakule? Ukishapikia mtu chakula lunch, sapa atakula nini?
Tunashangaa.
Wewe ni mshenzi sana.
Sana.
Hiyo kuzunguka nifike Uasin Gishu, nifike Siaya, hiyo naye sitaweza. Moja tu hapa Nairobi, juu sina fare ya kwenda huko. So mi kenye naweza ambia Sakaja aache kutudharau. Juu ya nini? Si tunakulanga hata kama mchele na maragwe hakuna, tunakula hata before walete hizo machakula zao tunakulanga. Hebu niambie, umeenda social hall na tumbo yako peke yako na uko na family kwa nyumba, wale wamebaki nyuma, utawabebea chakula ama utafanya aje? Umepika chakula, badala waletee watu chakula, kama ni kusaidia wananchi, walete chakula yenye haijapikwa, at least mtu anaweza beba akipeleka kwa nyumba kule na watu wake. So nyinyi mmeleta chakula yenye imeiva, na mwananchi akibeba tena atapewa jina tu hapo hapo, yule wa kubeba chakula. Hii naye mmetafuta tu njia ili ya kugonganisha wananchi. Juu utaenda hapo ubebe chakula juu kuna wengine wamebaki kwa nyumba, na ubebe leo, ubebe sahihi juu hiyo siku hiyo chakula ilishinda kutoka asubuhi mpaka jioni. Ubebe sahihi tena uende urudi, ushapewa jina yule wa kubeba chakula. Kwa hivyo Sakaja, mwache kutugonganisha sisi wananchi wa kawaida. Kama mmeamua mnataka kusaidia wananchi, na wananchi pia, nyinyi mwache kuweka njaa yenu mbele sana. Njaa iko ndio, lakini jifanye ni hauna njaa. Siku moja mtakufa kama kuku wenye mnakula kula ovyo ovyo. Sasa hii mnajua hii Kenya ni wakina nani wako mbele, na mnapanua tu mdomo mkikula ovyo ovyo. Sauri zenyu nyinyi, mkisha kufa Mama Lucy iko mnarushwa huko kama paka.
Tutawazika. Asante.
Okay. Kwa majina naitwa Garang de la Rue Kalarudi.
Garang?
Harakati.
Ama nirudie? Kwa majina naitwa Garang de la Rue Kalarudi.
Galang?
Sasa tunaomba
Nataka kuuliza. So, nataka niongee.
Ni sawa.
Unisikii? Mimi nataka kuongelelea mambo matatu. Mambo ya kwanza ni kuhusu hii mchele tunakula, watu wanakula hapa Nairobi.
Save tu zote lakini lete sasa
Nataka niulize Sakaja,
lakini kuna
mbona amechukua watu wazima wa Nairobi wamekuwa watoto wa shule? Amesikia hao watu diet yao kila siku ni mchele na maharagwe.
Na tunataka huyu Sakaja tuambie ya kwamba hii mchele na maragwe ilikuwa budgeted for lini? Hatukuona hiyo mswada kwa County Assembly ya Nairobi. Atuambie source of this money for mchele and maragwe. Awache kupambaza Wakenya macho na pesa ya wananchi ya kawaida inatumika vibaya hapo City Hall. Kama hujafaya hujaanza kuvuruga wale watu wenye wako corrupt kwa county government yako, we lazima utuambie ya kwamba hii pesa ya mchele unaleta unapatia watu kila siku umetoa wapi? Vijana, wamama, wazee wanataka kazi, hawataki chakula, wanataka something sustainable. Juu chakula utakula leo na ishe, kesho tena unataka ingine. Hautakuwa unawaprovidea chakula kila siku kwa maisha yao. Kama unataka ukumbukwe, hautakumbukwa juu ya chakula, juu ya maragwe na mchele. Utakumbukwa kwa yale ambayo umefanyia maisha ya mwananchi wa kawaida. Wewe kama umeshindwa na kazi, utuambie, kwa sababu hatutavumilia hii. Saa hii kazi kwa vijana ilitolewa na bosi wako William Samoei Ruto. Saa hii ukiingia kila mtaa kwa hii Nairobi, unapata drainage system imeharibika. Hapa tu Lower Savannah barabara mtaro zimeziba, maji inaingia kwa barabara, barabara saa hii inaharibika. Uko na MCAs wale wenye wanafaa wakusaidie na kazi. Nataka niulize, kazi yao MCA ni nini? Kama hii kwetu hapa tunaona ya kwamba barabara yetu inaharibika, vijana hawana kazi wa kurekebisha hiyo barabara, na we uko busy unatuletea mchele na maragwe. Hapo nimemaliza hivyo. Mambo ingine nilisema mambo ya matatu. Mambo ingine kuhusu hii mambo ya Uasin Gishu. Mandako, kama unanisikiza, usitupie mwenzako Jonathan Bii ama koti moja lawama. Hawa vijana walipata scholarship kwa serikali yako, na hawa vijana walichanga pesa yenye ilifaa wanufaishe katika masomo yao ya ng'ambo huko Canada. Sasa hii usituambie ati serikali ya Jonathan Bii ama koti moja ndio ilikula pesa ya hao watoto. Nimesikitika sana kuona yule msichana, sana sana msichana a graduate, yule mwenye alikuwa anataka kuseek for masters degree huko Canada, ati hawezi enda kustudy kwa sababu pesa yake imekulwa na watu wenye wako na pesa. Saa hii anapika uji bwana, simunipatie time niongee ama
Mimi naitwa Dennis Wanjala na ninasikia nyinyi wote mnapiga gavana vita, ati gavana anajaribu kuwaletea chakula mnampiga vita. Nyinyi wenyewe hamuna lolote kwa mfuko, mnataka gavana afanye nini?
Sasa chakula yenye imepikwa.
Kazi ya gavana ni kulisha wananchi.
Chakula yenye imepikwa nani?
Wewe toka nje.
Wacha niwaambie my friend, sisi
Wacha ujinga. Wewe ni mwizi usiku bwana. Nitakuharibia jina wewe.
tunasema hivi, sisi tutaendelea kupeana kwa chakula kwa zile familia hajiwezi.
Huyo anakuanga mwizi usiku.
Nitulie nani?
Wewe kama unajiweza au usikule chakula, kwani umelazimishwa?
Ndio maana unaendesha pikipiki.
Huyo ni mwizi usiku wa mapikipiki huyo.
Haujalazimishwa kukula hiyo chakula.
Wewe huoni kuwa ni chafu.
Sakaja aendelee kufanya kazi ya kupeana chakula, na sisi tumesema, sisi kama kaunti tumesema
Sasa chakula yenye itaosha. Wewe
Wewe ni mwizi wa
shule
Wewe ni mwizi wa
pikipiki.
iko tayari
pikipiki.
Wewe ni mwizi wa
kuanza
Wewe ni mwizi wa
pikipiki wewe.
kuuzia chakula, na kama hutaki
pikipiki wewe.
Wewe ni
kukula
Wewe ni mwizi wa
mwizi wa pikipiki bwana.
chakula kaa nyumbani.
wewe, hapana.
Huyu ndiye anaua watu, mwizi wa pikipiki.
Wewe ni mwizi. Wewe ndio unapeleka watu Shakahola.
Sakaja aendelee kufanya kazi, na sisi kama
Wewe ni mwizi.
Hapana.
serikali ya kaunti
Wewe unapeleka watu
Wewe time.
tutafanya kazi,
Shakahola.
Time bwana.
serikali ya kaunti tutafanya kazi. Bwana, hutanitishia nikitetea Gavana wangu bwana.
Gavana wako wewe ni mwizi hata wewe.
Bwana anafanya kazi gani? Ndio maana unakaa hivi, wewe ni mchafu.
Sisi kama kaunti, mimi nataka kuambia hivyo.
Kama ungekuwa na sabuni ya Sakaja ungekuwa msafi.
Hizi vitisho zenu ni ndogo ndogo, maziwa, ng'ombe kunywa maji bwana.
Wewe ni mwizi bwana.
Sakaja aendelee kufanya kazi.
Kwanza sasa hivi unataka kuanguka chini.
Nyinyi wenyewe hamna kazi.
Chakula ya jani yenye Sakaja alikupea sasa ya kutembeza.
Uliza swali.
Nataka nimuulize Dennis Wanjala
Wewe ni mwizi wa pikipiki bwana.
Uliza swali.
swali.
Uliza.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Uliza swali.
Namuuliza Dennis Wanjala swali.
Uliza.
Eh.
Yeye ana support Sakaja sana.
Eh.
Kabisa.
Yaani anasema Sakaja ni gavana wake.
Anataka kufaint hapo.
Kabisa.
Lakini hebu angalia Dennis na mimi. Angalia viatu.
Eh, nani msafi?
Angalia viatu.
Lakini Dennis ni mwizi.
Yake.
Sakaja amekuwa
Wewe.
Nani amenona kati?
mchafu.
Haya.
Mimi navaa
Ni mwizi wa pikipiki.
Wewe ni mwizi wa pikipiki.
Sasa Sakaja
Wewe ni mwizi wa pikipiki.
Ametoka Inda huyu, ametoka Inda juzi. Ametoka Inda juzi huyu.
Wewe ni mwizi wa pikipiki bwana.
Wewe ni mwizi wa pikipiki.
Wacha nikwambie my friend.
Wewe ni mwizi wa pikipiki.
Huyu ni mwizi huyu.
Hizi nguo zingine ni za kazi na mimi ni hustle. Na mimi wacha niwaambie bwana, nimewaambia hivi,
Hapana, wewe ni mwizi wa pikipiki, umetoka ndani juzi.
Wewe ni mwizi wa pikipiki kijana.
Sakaja ni mtoto wetu, na mkiendelea kutishia mtoto wenu, hata nyinyi mjipange bwana, mtatishia Sakaja hapa.
Chakula ya bure.
Sakaja anaendelea kufanya kazi na atafanya kazi, na ukileta noma tutapambana na wewe bwana, tuheshimiane.
Wewe chakula ya bure. Na wewe ni mchafu, huna manguo, hata huna mshipi.
Wakati gavana anafanya kazi, tumwache afanye kazi, mwache ujinga bwana.
Hata huna
Mimi nataka kumwambia gavana wangu, tafadhali hiyo chakula mchele na maharagwe leta bunge la mwananchi Jakaranda.
hata enda enda
Hao watu wako njaa, hao watu wako njaa sana.
Hatoi bwana.
Asanteni sana.
Ona earphone, ona earphone.